Chini, mimi nitapita juu, ukipita juu mimi nitapita chini. Nakwambiaje, mwanangu lazima apate thamani yake.
Tukutane uwanja wa vita.
Kwa hiyo bado unanicheka, yani unaniona mimi kama chizi, au sio?
Waya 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 uelewe.
Haya ndugu yangu, nakusikiliza. Maanake umenipigia simu unaniambia oh, una malalamiko yangu sijui nini. Haya, nakusikiliza.
Kweli ndugu yangu, mimi nina malalamiko. Alafu unajua tunavyoishi mimi na wewe, kuna wakati mmoja akikosea ni lazima mwenzake amwambie. Ukikosea wewe mimi nikwambie, na mimi nikikosea wewe lazima uniambie. Ndio maisha ya vijana tunavyoishi, na hususan mtu ambaye anakuthamini na kukupenda kama rafiki yako. Kuna kitu ambacho mimi kinanikera sana, unajua kwako mwanangu. Sasa sijajua tatizo ni nini mpaka ukae na kufikiria hili jambo, kwa sababu mara nyingi mimi ndo nakusukuma sukuma katika kazi. Yaani kila siku mimi ndo nakusukuma kwenye kazi. Yaani umesahau kabisa kama kijana ni nguvu kazi na kazi pia ni uti wa mgongo. Yaani sielewi kabisa kwa nini. Yaani sijui, kwa sababu kazi zote za sasa hivi hapa kulikuwa kuna kazi kama sita. Keiza kanipa kazi, nimekupa umekataa, umelala ndani. Osmani Mtinda kanipa kazi, nimekupa kazi umeikataa, umelala ndani.
Halafu ndugu yangu, hizo kazi zenyewe yani uwe unaangalia kwanza. Kuna kazi na kazi. Kazi zingine unanipaga hapa asubuhi mpaka jioni, mtu unahangaika unaenyeka wewe. Ukuja kwenye malipo sasa ile yenyewe ndogo kinoma. Sio hata mimi nikae ndani tu mimi nilale tu. Kwanza kuna haja gani wa mtu unanigia kazi za ovyo ovyo namna hii?
Mimi nishajua tatizo liko wapi. Sasa hilo tatizo wewe usipolifafanua, usipolitafutia ufumbuzi, kila siku utaona kazi hazina faida. Kama mimi mwenzio, kwa sababu ninajua umuhimu wa kazi hata ikiwa ina malipo madogo, kwa sababu nina mtoto wa watu mule nyumbani. Ndio maana unakuta mimi kazi yoyote nafanya. Ndugu yangu, cha msingi mimi nakushauri uoe, kwa sababu unapooa unatanua kichwa, unatanua akili, unakuwa una uchungu na maisha. Lakini unapoishi peke yako ndo kama hivyo unajiachia, uko na shilingi 30,000 40,000 uko ndani tu unalala. Tujitume ndugu yangu, na hilo swala la kuoa ni swala la muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Kwanza ukioa inakujengea heshima. Pili, unakuwa mbunifu. Mimi nakwambia kama ndugu yangu.
Bwana, ushauri wako nimeusikia na nimeuelewa. Lakini hilo swala la kusema kuoa, hey, bado niko sana. Yani bado nipo sana. Bado. Mimi kuoa bado ndugu yangu. Hivi mimi nioe hivi haya mambo mengine namwachia nani? Kwanza ukishaoa unabarabara sana, unafungwa fungwa sana. Oh, uwe rudi nyumbani, fanya hivi, mimi sitaki mambo hayo. Mimi sasa hivi mwenyewe na enjoy nirudi nyumbani saa 7 usiku, saa 8 ni mimi.
Sasa huo ndo mfumo mbaya wa maisha.
Unapokuwa na mke unakuwa na mfumo mzuri wa maisha. Unakuwa unajua mwenyewe, unajipangia ratiba ya mapumziko, unajipangia ratiba ya kuwa na mkeo, unajua vitu vingi sana vya familia. Lakini ukiwa hivyo mwenyewe huwezi kujua hivyo vitu. Tuache hayo, hayo ndo maamuzi yako wewe. Ila ushauri wangu, oa ili utanue akili. Bosi Maiko kanipigia simu. Kwa hiyo twende tukafanye kazi kesho.
Utanipitia kwa hiyo.
Mimi sikupitii wewe, wewe tukutane njia panda pale. Halo? Ah, salama. Ndiyo, nishakujua. Bosi. Ah, kumbe ni leo vile. Ah, basi sawa, haina shida. Nipo naye ila yeye anakaa jirani na mimi. Namfuata basi, namfuata muda si mrefu. Namfuata kwake. Basi sawa, haina shida bosi wangu, haina shida. Ah, asante.
Mbwela mume wangu, unajua nini? Nakupenda sana mume wangu, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Unajua kipindi ambacho hujanioa nilikuwa namuomba sana Mungu nipate mwanaume wa maisha yangu, na mimi nimekupata wewe Mbwela. Unajua Mbwela, mimi siwezi maisha ya kuhangaika, leo mwanaume huyu, kesho yule, yani siyawezi kabisa. Na nikikuangalia wewe kwa vitu vyako unanimaliza kabisa mume wangu, yaani hujawahi kunikosea kabisa.
Mke wangu, neno nakupenda kila siku tunazungumza. Wewe unaniambia mimi na mimi nakwambia wewe. Ila ukweli utabaki pale pale. Mioyo yetu Mungu ameifungamanisha. Ah, nikwambie kitu. Nakupenda kuliko kitu chochote kile. Yaani hicho kitu chochote ndio nasema maisha yangu. Kwa hiyo nimejitoa kafara kwako. Ngoja basi niwahi bwana, namwahi ansi alafu niende kazini. Sawa.
Sawa Mbwela.
Ah, Kadogo.
Niambie Kansi.
Safi, vipi?
Fresh kabisa.
Na ni vipi shule?
Nzuri tu, ingawa nilimaliza kidato cha 4 mwaka jana, kwa hiyo bahati mbaya matokeo hayakuwa vizuri. Nipo nyumbani tu sasa hivi.
Oh, jamani. Lakini usijali, unajua kufeli shule sio kufeli maisha eh? Unaweza ukafeli shule lakini ukaja kwenye maisha ukayapatia. Kwa hiyo usivunjike moyo sana. Ipo siku na wewe utakuja kukaa utakuwa vizuri. Na vipi kuhusu mama nyumbani?
Ah, mama yupo vizuri tu.
Eh?
Vipi? Nimpe salamu zako?
Msalimie sana. Mwambie ipo siku nitakuja kumtembelea. Na huyu ni rafiki yangu anaitwa Mbwela. Mbwela, huyu anaitwa Kadogo. Ni mdogo wangu wa hiari. Unajua eh?
Nashukuru kufahamu.
Asante.
Basi msalimie mama, sawa?
Haina shida, karibu sana.
Oya Mbwela. Oya Mbwela.
Oya.
Vipi babu?
Oya mwanangu, yule binti namtaka yule.
Acha mambo yako wewe, vipi wewe?
Oya niko serious ujue.
Wewe una mke wako wewe au? Hebu acha ujinga wako, tuondoke tukamwai bosi, twende. Babu tuondoke bwana, nini?
Mbwela tuondoke.
Oya mwanangu, kwa hiyo bado unanicheka, yani unaniona mimi kama chizi, au sio? Yaani unanicheka yani. Kitu ambacho mimi nakwambia cha ukweli, yani unanicheka. Kwa hiyo mimi nimekuwa chizi mwanao, au sio? Asi mimi nakwambia kutoka ndani ya moyo wangu yani. Hichi kitu kiko serious kabisa yani. Mimi sitanii.
Sasa ndugu yangu, iko kitu wewe unataka kwamba ukifanye, huoni kwamba unamdhalilisha mkeo? Yaani unamdhalilisha mkeo kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza mkeo ni mzuri, ana hekima, ana busara. Wewe kipi ambacho kwa mke wako unakikosa? Hivi umekaa chini na ukawaza kwamba iko kitu unataka wewe kukifanya, je, baadaye madhara yake yanakuwaje?
Mwanangu, kila kitu ambacho nachokifanya huwezi kujua madhara yake ni nini. Kiukweli nampenda yule binti, yani kutoka ndani ya moyo wangu. Toka ile siku ya kwanza nilivyomuona yule mwanamke, kiukweli akili yangu haiko sawa. Moja haikai, mbili haikai. Yani ametawala kichwa changu, ametawala moyo wangu na ametawala mwili wangu kwa asilimia nyingi sana. Yani mpaka nimeshindwa kuvumilia ndugu yangu, nimekuja kukwambia wewe. Yani hichi kitu ni serious kabisa. Alafu kizungumzia kwamba mke wangu, automatic hakuna mwanaume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja. Wote zunguka dunia nzima. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametuwekea sheria ya kuoa wake wanne. Kwa nini wanawake hawajaambiwa waolewe na wanaume wanne? Tumeambiwa sisi. Kwa sababu tumeumbwa katika umbile la tamaa, tumeumbwa katika umbile la kupenda zaidi ya mwanamke mmoja. Ndio maana unaambiwa uoe mwanamke mnene, mwembamba, mrefu, mfupi. Sasa mimi nimempenda yule binti, au ushawahi kuniona mimi nampenda mwanamke mwingine zaidi ya mke wangu na yule binti? Tuache hayo. Wewe mwenyewe una wanawake wangapi? Una mademu chungu nzima humo mtaani. Lakini sijasema chochote kile. Bro, niko serious, namtaka yule mwanamke. Wewe ndo unafahamiana naye. Niunganishe naye basi. Mimi niko tayari hata nikulipe au nikutie laki. Nikutie laki unirekebishie yani. Kwa sababu wewe ndo unamjua yule binti, afu wewe connection zote unazo wewe. Kwani mimi kuniunganisha tu na yule binti na kuaje mwanangu?
Okay, sawa. Yaani kwa kuwa wewe mwenyewe kuwa umeridhia hivyo, haina shida. Nitakufanyia mpango jua hilo. Ondoa shaka kabisa, yani jua hilo nitakufanyia mpango.
Kweli?
Kabisa yani.
Yes. Kadogo, hichi ninachokizungumza kutoka ndani ya moyo wangu. Yaani sidanganyi hata mara moja. Kiukweli yani nakupenda, moyo wangu unajua hilo. Alafu unajua toka siku ya kwanza nilivyokuona, yani nimeshindwa kujielewa. Yani na kila ninapokuona hivi, kiukweli kabisa nakosa amani, nakosa uhuru, nashindwa kukaa na kuvumilia. Ona, nimemsumbua rafiki yangu sana na huwezi jua nimemsumbua kiasi gani, mpaka anakuja ananikutanisha na wewe. Ni jambo ambalo kwangu leo imekuwa faraja sana kunikutanisha na wewe. Kiukweli nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Hiyo ndo pointi kubwa, kwa sababu naweza nikazunguka nikaongea mengi, yote ikawa kama geresha tu, lakini ukweli nakupenda.
Sawa, mi nimekusikia pia nimekuelewa sana mazungumzo yako, lakini kwa leo naomba kwanza uniache.
Nitakupatia majibu yako ndani ya siku hizi hizi mbili.
Nakupenda sana.
Sawa, basi mimi naomba niwahi nyumbani maana mamangu mkali. Hapa nikifika naweza taka nifokea.
Sawa. Ila samahani. Samahani sana. Najua ni siku ya kwanza leo, lakini ili nijihisi kwamba nimekutana na wewe niweze kufarijika. Sasa naomba basi nikisi.
Mapema sana. Ah, bye sana.
Sawa, fanya mpango basi nani hiyo issue ya jamaa yangu basi. Oya. Pale. Yaani pale kazi imeisha ndugu yangu. Yaani pale ni mwili wa kwako, roho ya Mungu.
Mwanangu, nikwambie kitu. Nikimkamata yule mwanamke, nikimtia kwenye mikono yangu yule msichana, kuja kukusimulia show.
Wewe Nyauba, taniambia leo. Ah, unatoka? Hebu niambie umetokea wapi?
Mama natoka kwa kina Zaindimu.
Kuna kina Zaindimu wangapi? Eh? Niambie Zaindimu kwa ngapi?
Mazendimu wa pale kwa kina mani, kwa kina Maisha.
Hebu usiniletee upumbavu, umesikia wewe? Tena sitaki ujinga wako. Leo utaniambia ulipotoka. Mimi hapa unavyoniona, cheki mi viatu ilivyo. Eh? Viatu vimepauka vumbi, mimi nimezurura kijiji chote kikupita kukuuliza wewe. Kila ninapokwenda hujaonekana. Kila ninapofika hayupo. Hata yule mtu wa kuniambia basi labda kadogoka pita hapa tumemuona, hamna. Hamna aliona vumbi lako wala unywele wako wala kisigino mtu hajakiona unapita. Haya, Zaindimu hiyo zaidi gani? Kwa taarifa yako sasa, uko kwa Zaindimu ndo nilikotoka. Haya, niambie Zaindimu gani? Au Zailimao? Umetoka hapo usiniamshe madudu yangu saizi kakutafuna mimi. Kwa hiyo natembea tembea sasa hivi ushakuwa chizi. Hujui hata unapokwenda, hujui ulipotoka, uona kwenda kwenda tu ili mradi unatembea tu ili mradi unaenda tu. Huna mwanzo wala mwisho, si ndio? Hebu niambie umetoka wapi? Unajua usinichanganye wewe. Ninavyoongea naye nataka unijibu, umetoka wapi? Sikiliza nikwambie kadogo. Mimi mama yako. Huu mdomo unaoongea wa nani?
Mama.
Sasa kwa taarifa yako, mama akiongea mdomo hauanguki chini. Lazima uumbe. Sawa? Sasa wewe unataka mimi mdomo wangu nikuumbie wewe mambo mabaya, si ndio? Kwa nini unanifanyia hivyo mwanangu? Hebu niangalie mimi mamako hali yangu. Angalia maisha tunaoishi humu ndani. Eh? Nimekulea mwanangu, nimehangaika mimi mashariki, kusini, kaskazini. Nahangaika mchana silali, usiku silali. Nitafute riziki mwanangu ule, eh? Ili mradi na wewe uje ufike, na wewe uje ufanye malengo yako. Wewe una malengo hapo ulipo. Eh? Je, unavyoanza upumbavu kama huo, malengo yako yatafanyika kweli? Malengo yako utayatekeleza kweli? Kwa nini unanifanyia hivyo? Mwanangu, nimekulea kwa shida. Babako kakuacha mdogo, mimi nimehangaika peke yangu, wa pili Mwenyezi Mungu. Leo unakuja kunifanyia namna hiyo kweli? Kweli kadogo, kweli unanifanyia hivyo? Kwa nini unakuwa hivyo? Waya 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 waya, ueleweki. Umeanza lini? Umepata mwalimu mpya eh? Umepata mwalimu mpya zaidi yangu?
Hapana mama, nisamehe.
Kwa nini unaki kunisikia? Eh? Sasa sikiliza nikwambie.
Wewe unachokitafuta utakipata, na mimi sitaki kuujenga upumbavu, kwa sababu mimi nimekulea kwenye maadili ya Waswahili kabisa tunavyoishi. Wewe bado mdogo, sitaki uwe waruwaru, sitaki ushikiwe akili, sitaki na unavyoanza kutembea hivyo utaenda kupata marafiki wabaya. Hamna rafiki mzuri, wenzako wanapokuona hivyo umetulia, kila mtu atakupotosha. Unataka upotee. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwenda kule. Pumbavu mmoja na nusu. Kumbe muoge. Hivyo una nini wewe mtoto wewe? Mwili wenyewe huna, maskini ya Mungu. Unataka nini? Mimi unataka kunitoa roho mtoto wa mwenzio kwa nini lakini? Eh? Mimi nahangaika huku na kule. Sikiliza nikwambie. Sasa wewe unachokitaka utakipata kuanzia sasa hivi nakwambia. Nitakufungia ndani uwe na jela ya kujitegemea. Kwa sababu hata unielewi kabisa. Mwangalie mwana kulitafuta mwana kuligeti. Pumbavu wewe. Hivyo una nini wewe? Kwanza ngoja nikufuate mwangu.
Mbona unanisubiri hapa mzee?
Oh, vipi mwana? Vipi mwanangu, fresh?
Ah, fresh.
Fresh fresh kabisa, fresh. Baridi barafu yani eh. Baka dogo. Fresh. Au sio panyu yani eh.
Panyu panyu.
Ah, kama speedo yani uchomoa tu, au sio?
Oya, sasa mimi namwaisha basi.
Oh. Au sio? Fresh mimi nipo. Ah, naona mlango hapo mwepesi. Wenyewe wanasema ukiona manyoya hujakashaliwa yani. Haina hata haja ya faini kuuliza maswali yani kashaliwa. Mapema tu. Ana faini.
Haya mazingira sio mazuri sana. Kwa sababu si unajua tena Swahilini huko. Kwa hiyo nikuache tu uende. Lakini kabla hujaenda, napenda kwanza nikupongeze. Kiukweli mpaka sasa siamini. Yaani mtoto mzuri kama wewe, jinsi ulivyo, na kipindi kama hichi ambacho tuko nacho, kukukuta na usichana wako ni jambo kubwa sana kwangu. Mtoto mzuri kama wewe mpaka leo umeweza kuutunza usichana wako. Sikufikiria wala sikujua kama ungekuwa hivyo. Nilitegemea labda ungekuwa kama wale wasichana wa mitaani tu, mara huyu mara yule, lakini inaonekana dhahiri kwamba wewe uko makini sana. Asante sana.
Asante kushukuru, lakini pia asante kwa kunisifia. Najua umeshangaa sana, lakini kitu ambacho kimenifanya nijitunze mpaka leo, nilikuwa nahitaji mwanaume ambaye atanioa, ndio mwanaume wa kwanza kwangu. Lakini kwa kuwa nimekutana na wewe na nimekupenda kwa dhati, imebahatika kuwa zawadi yako. Ila naomba uniambie, kwa haya yote ambayo nimekufanyia, unaniahidi nini?
Ni kwa hili jambo, sitokuacha, sitokutenda. Nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuthamini. Nakupenda sana sana sana. Na zaidi ya hiyo zawadi ambayo umenipatia, kwetu wanaume ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo nashukuru pia kwa nafasi ambayo umenipa. Nakupenda sana.
Sawa.
See you.